Hawatapata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hawataangaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Mtu wa kwanza akasema jaru sui, ni yule jirani mbaya, jirani mbaya ambaye yeye kazi yake ni kuwaudhi majirani zake, jirani mbaya ambaye kazi yake kuwadhalilisha wenzi wake. Jirani huyu hawezi akaangaliwa na rehma mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Lakini mtu wa pili akasema qati'u rahim, mtu mwenye kukata udugu. Leo hii udugu haupo. Acha kukata udugu kwa kugombana, lakini hata kukata udugu kwa kutotembeleana. Leo hii watu hawatembeleani. Kumkuta mtoto wa mjomba anaishi kwa shangazi yake au kwa mjomba wake ni nadra. Sasa hivi imekuwa wanasema kwamba kila mtu na lwake, ule udugu tena haupo, kila mtu na lwake. Lazima zipatikane familia za Kiislamu. Mtu unaishi na watoto dada yako, unajua kabisa dada yako labda aliolewa, bahati mbaya akaachika, hana watoto, wanamshughulisha, wanamhangaisha, uwezo wake hana, na wewe una uwezo wa hali ya juu, lakini unashinda kuchukua watoto dada yako ambaye tumbo moja na wewe kuwalea watoto wale, eti kwa sababu gani? Mimi mke wangu ni mkali. Yaani wewe unamwogopa mke wako, mke ambaye ni rafiki, leo au kesho mnaweza mkaachana. Tofauti na huyu dada yako ni tumbo moja, hakuna kitakachotenganisha nyinyi isipokuwa nini? Ni umauti. Sasa leo hii unashindwaje kusapoti maisha ya watoto wa dada yako ambaye mmelelewa tumbo moja? Lakini unasema kwa dada yangu, watoto wako waje washinde, jioni waondoke zao, kulala hapa hakuna. Kwa sababu gani? Mke wangu mimi ni mkali, nitagombana nani na mke wangu? Sasa huyu ni mke gani ambaye asothamini ndugu huyu? Ikiwa mke ambaye anashindwa kuthamini ndugu zako au anashindwa kuthamini watoto wanaotokana na dada yako ambao mmeshiriki kunyonya tumbo moja, anakubali kukuchonganisha wewe na kukata udugu, na wewe unakubaliana na hilo, elewa kwamba wewe katika watu ambao hawatoangaliwa kwa rehma, hawatoangaliwa kwa huruma, hawatokuwa na mapenzi na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ni wewe ambaye unakata udugu. Mpaka inafikia kwamba dada yako wanasema kwamba ikiwa kaka yangu mke wake ni mkali, basi watoto wangu kuanzia leo msikanyage kule, msiende kule, na endapo nitakufa mimi, basi mwambieni kabisa kwamba nimeshaacha usia, asishiriki kunizika mimi. Kwa sababu gani? Huyu mtu hajanisamini kaka yangu hali ya kuwa nipo hai, atakuja kunisamini hali ya kuwa nimekufa? Kwa hiyo nakuambieni kwamba ikiwa kaka yangu hakunisamini hali ya kuwa nipo hai, anaona hali ya kuwa nahangaika na watoto kama hivi, leo hii huyu hawezi kunisamini hali ya kuwa nimekufa. Kwa hiyo nasema nikifa asije kushiriki katika nini, katika mazishi yangu. Sasa unakuta haya yote haya, wewe kaka haukuwa makini katika maisha yako, haukuthamini kama huu ni dada yako, haukuthamini kama hawa ni watoto watokanao na dada yako ambao tumbo moja kati yako wewe na yeye, mmenyonya ziwa moja, lakini hukuthamini haya. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ithnani la yandhuru Allahu yawma alqiyama, watu aina mbili hato waangalia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, au hawaangalii Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, jaru sui, jirani mbaya, wa qati'u rahim, na yule mtu ambaye mwenye kukata udugu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, lazima unapoishi katika jamii leo hii kuna baadhi ya nyumba za Waislamu hazikaliki. Mtu ule anadiriki kusema kwamba ni bora upange katika nyumba ya mtu ambaye sio Muislamu, kidogo ana stara, kidogo ana huruma, ukimwambia kitu anakuelewa. Lakini ndugu yangu, ukipanga katika nyumba ya mtu ambaye sio Muislamu ni matatizo. Inafikia hali kama hiyo. Sasa yote haya tunayasababisha sisi, wakati ilitakiwa kwamba huyu mtu ajiproud, afurahi kuona kwamba nipo katika nyumba ya ndugu yangu Muislamu ambaye kauli yetu ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Lakini leo hii anaona ni tatizo kuishi katika nyumba ya mtu kama huyu. Ni bora akaishi katika nyumba ambayo sio Muislamu, ataeleweka akisema, akipata shida atasikika au atasaidikana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya yote haya endapo yatajiri katika jamii na ikaonekana watendaji wake wa haya ni Waislamu, kwanza unadhalilisha dini. Inaonekana Waislamu ni watu wa roho mbaya, roho mbaya tu. Kumbe si Uislamu bali ni wewe. Lakini fikra za watu zitawapelekea hivyo kuona kwamba Waislamu ni watu wenye roho mbaya. Watukufu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika kulitilia mkazo hili, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yeyote mtu ambaye anayeamini, anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu yupo na hayo yote unaojiplaudi nayo yanatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye ndiyo mwenye amri, ima anaweza akaendeleza neema uliyokuwa nayo au anaweza akaichukua neema uliyokuwa nayo. Ukiwa umeliamini hilo, na si kuamini hivyo tu, bali na ukaamini siku ya mwisho ipo, ipo siku utahudhurishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe unaamini hayo, Mtume anasema kwamba fala yu'dhi jarahu, asimuudhi mtu huyo jirani yake. Angalia namna Uislamu ulivyohimiza maisha mazuri kati yako wewe Muislamu na mtu ambaye sio Muislamu, lakini kati yako wewe Muislamu na Muislamu mwenzi wako. Angalia Uislamu ulivyohimiza. Tena Uislamu umeenda mbali zaidi, unasema kwamba zinaa yote ni zinaa na yote ni madhambi makubwa zinaa. Lakini ndugu yangu, ukizini binti wa jirani yako au kazini mwanamke wa jirani yako, wewe utapata madhambi zaidi. Kwa sababu gani? Kuna hatari ya kuvunja udugu wenu, kuna hatari ya kuvunja udugu wenu kuliko na kuzini mtu ambaye wa mbali. Japo pia hairuhusiwi, si vizuri na ni haramu na ni madhambi makubwa, lakini Uislamu umeonyesha kwamba kuona kwamba namna uthamini ujirani katika kufanyiana wema. Endapo utadhini mtoto wa binti yako jirani au mama wa jirani, madhambi yake ni makubwa zaidi. Hii yote ni kuondosha kwamba isitokee farka katika nini, katika jamii ambayo mnayoishi Waislamu. Watukufu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia siku moja aliwaambia masahaba, aliwaambia kwamba wallahi la yu'min, hiki ni kiapo. Alisema wallahi hawi muumini, wallahi haamini, ai la yakmulu imanuhu, wallahi haikamiliki imani yake mtu yoyote. Wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Maneno haya aliyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara tatu, kwamba haamini, hawi muumini wa kweli, haamini, haamini, haamini. Masahaba wakamwambia, qila man ya Rasulullah, ni nani huyo ewe Mtume, hebu tuambie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, alladhi la ya'manu jaruhu, ni yule ambaye hapati amani jirani yake, yani jirani yake hawi na amani bawaiqahu, kutokana na shari zake. Wako watu leo hii mtu anaamua kuhama majengo akaishi Ndala, anasema bwana, hii nyumba imenishinda bwana, japo kodi yake ni ndogo, lakini shekhe, sina amani humu ndani bwana. Kuna mama huyo bwana akiamka asubuhi huyo amefunga kanga kiunoni, mswaki wake mdomoni, nyimbo zake taarabu tu anatuimbia si dirishani, kama noma na iwe noma, iwe ya kheri iwe ya shari. Sasa huyu mama imekuwa ni shida, ni bora nikaishi Ndala Masekela kuliko ni kuishi hapa jirani. Huyu mama anaitwa nani? Unaona anaitwa kwamba Mama Rashidi, Mama Abdallah au Salma au Maimuna, ni jina la Kiislamu. Lakini shekhe kujisemea vijana kwamba mziki wake mkubwa, matatizo yake ni makubwa, yanawafanya watu wakose amani. Kwa sababu gani? Ya matatizo yake. Kwa hiyo Mtume ndio maana anasema kwamba wallahi la yu'minu, haamini, haamini, haamini. Ameapa mara tatu, pakasema qila man ya Rasulullah, ni nani huyo? Akasema Mtume, Alladhi la ya'manu jaruhu, ni yule mtu ambaye hapati amani jirani yake, bawaiqahu, kutoka nini na vitimbi vyake, maudhi yake, kero zake.